Simba sasa hivi wamempata mtu ambaye kama atapata watu wa kumchezesha vizuri. Ateba, mimi nilishai kusema kwamba Simba wamepiga kwa Ateba. Ukianza kuangalia statistiki ambazo Ateba alikuwa anazo wakati anakuja Simba, hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliana naye kwamba ni mchezaji mzuri. Sawa? Goli moja katika michezo 12. Unaanza kurudi nyuma, yeye unakurudi nyuma, inakuwaje huyu mtu alafu mshambuliaji anakuja unamtoa mtu ambaye ana magoli mengi. Lakini kwa mechi kadhaa ambazo tumeziona, hasa jinsi ambavyo anakaa na mpira, jinsi ambavyo ana dribble, jinsi ambavyo anafanya maamuzi, unaona Simba amepata mtu. Kikubwa ni Simba akasema bwana, Simba kuna mtu. Hata Yanga siku akikutana Yanga na Simba pamoja kwenye huo mchezo, manake Ateba atakuwa analindwa sana. Sasa hivi washaanza kuwa na uoga Yanga, naamini kuhusiana na Ateba. Hawezi kumzungumzia kiuwepesi wepesi. Na ukiangalia Ateba, angalia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwa makocha aliyopita. Umeelewa? Mtu kama Sadun alikuwa na nafasi kwa makocha aliyopita. Idi Nado alikuwa hana nafasi. Kwa hiyo bado falsafa ya kocha, wachezaji wenyewe. Saduni ukimwangalia sasa hivi Saduni mimi namfikiria hata upande wa timu ya taifa za kaitwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana ni hatari. Sema ni shida moja tu, ni mchezaji ambaye anatumia mguu mmoja tu wa kushoto. Aki goli la pili kwa Azam, kwa maana ambao walifunga Simba lilikuwa sio halali.
Kikweli ile
Na ana sababu ya kocha wa Azam kulalamika, lakini
ambayo inakuletea mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi ni Mohamed Jamal. Leo niko hapa na Lugano Israel kama ilivyo ada kila siku kuzungumza yale matukio ambayo yametokea na ambayo yanakwenda kutokea katika michezo ya Tanzania hapa. Na leo tunakwenda kuzungumzia mchezo wa jana wa Simba wa Azam FC dhidi ya Simba, matukio mbalimbali ambayo yalitokea siku ya jana. Yapo mengi ambayo yanaumiza watu kichwa. Ni kipi ambacho kilimfanya Musa Kamara kuchukua mchezaji bora? Kama hayo refa naye kocha wa Azam FC amemzungumzia refa kwamba alikuwa sawa kwenye maamuzi yake. Ni kipi ambacho kipo sawa ama refa alikuwa sawa ama kocha wa Azam FC ilikuwa ni sababu ambayo kumfanya yeye kushusha kipigo chake cha jana chopigwa dhidi ya Simba bao 2-0 kule visiwani Zanzibar. Na nipo na Lugano Israel hapa kuzungumza mengi ambayo yametokea siku ya jana. Lugano Israel, siku ya jana tuliona mechi ilikuwa ngumu sana, lakini ilikuwa imeelemea upande mmoja. Simba alionekana kuridhika na matokeo ya goli 2, yeye akaamua kukaba matokeo yake yale yale. Ila kuna mengi ambayo tukianza na kocha wa Azam FC ambaye amezungumza kwamba refa hakuwa upande wao, waliwapendelea sana Simba na Simba kama timu kubwa haikufaa refa wa upande wao, ipelekea ni 50-50 ili matokeo yawe ni sawa kwa sawa. Je, wewe unavyoona ni kwamba refa alikuwa sawa ama alikuwa upande wa Simba? Kwa sababu matukio mengi yameonekana ni kuhalalia sana Simba. Hii ni kweli ama wewe kwa macho yako ulionaje jambo hili?
kwa jinsi ambavyo mchezo ulichezwa, kocha wa Azam ana haki ya kuweza kulalamika kwa baadhi ya vitu. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo hapaswi kulalamika kwa sababu ulikuwa ni mchezo. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kugongana na vitu kama hivyo. Kwa kuna mazingira ambayo unaweza ukasema hii haitaki atoe kadi ya kutoa hii, lakini ni mchezo. Nadhani kitu ambacho amekilalamikia sana ni kuhusiana na goli ambalo alifunga Ngoma.
Akisema magoli yote mawili ni offside yeye.
Yeye anasema yote ni offside. No, la kwanza kwa Simba ni goli halali kabisa na walipata kwenye mtiririko mzuri kabisa. Ukianza kuangalia mchezaji anayelalamikiwa kwa maana ya Ateba alikuwa kwenye sehemu nzuri kabisa ambayo hakuwa katika eneo la kuotea. Kuna goli la kwanza ambao michoro inaonyesha kabisa kwamba Ateba hakuwa offside. Lakini ukija kwenye goli la Ngoma, mtu akulaumiwa ni Raisman Kibendera ambaye yeye anatakiwa kukaa na mchezaji kuangalia ile line. Yeye alikuwa nyuma ya Ngoma. Yaani tuseme wakati tukio linatokea, hata ukimwangalia tukio la mwisho kabisa unaona kabisa aliyemuingiza Chaka, kwa maana aliyemuingiza Chaka refa wakati ni Kibendera. Kwa wakati mwingine Elisasi inaweza kalaumiwa kwa sababu ya kuruhusu mpira katikati. Lakini je, ilikuwa ni engo ya Elisasi? Elisasi ni matukio ya ndani moja kwa moja na vitu vingine. Lakini hakuja swala la offside, kuna watu ambao wanamsaidia majukumu. Sasa kwenye yale majukumu yale, wale wanaomsaidia ndo wamemuingiza Chaka. Kikweli ile goli la pili kwa Azam, kwa maana ambao walifunga Simba lilikuwa sio halali. Na ana sababu ya kocha wa Azam kulalamika, lakini wakati analalamika kocha wa Azam, yeye alikuwa sio sehemu ya mtu anaangalia marejeo ya mpira. Pengine kama alirejea pale kwa maana ya sehemu ambapo walikuwa wamekaa wakampa marejeo, ndio maana akaja nafasi ya kuzungumza. Lakini kiukweli kabisa goli la Ateba ni goli halali kabisa, na Ateba anatakiwa apewe maua yake. Maana ya mtu anaitwa mshambuliaji lazima awe na ukatili na kujaribu kufanya vitu ambavyo sio vitu ambavyo kila mmoja anaweza kavifanya, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo aliingia akalazimisha kuingia ndani, na yule anatumia mguu wa kushoto lazima alazimishe kufunga, na jinsi ambavyo alifunga, yani watu wa kuwalaumu kwenye goli la Ateba ni wachezaji wenyewe wa Azam walishindwa kukaba au kuzuia ile njia, akajitenga akafunga. Lakini goli la pili ni moja kwa moja lilikuwa ni goli. Ukiangalia mpira ulipigwa, sawa, ulipigwa ukaenda kutoa kwenye kichwa cha nani? Cha Kibu Dennis. Kama ule mpira ungekuwa umepigwa moja kwa moja kuja kwenda kwa Ngoma, manake Ngoma alikuwa kwenye mikimbio sahihi. Umeelewa? Alivyokuwa amekimbia mara ya kwanza alitoka wakati mpira unapigwa, alitoka kwenye eneo ambalo hakuwa offside. Alikuwa onside. Alivyotoka ule mpira ungekuwa umeenda moja kwa moja ungefika kwake angefunga, ilikuwa sio shida. Tatizo ni kwamba mpira ulivyofika ukafika kwa Kibu Dennis.
Wakati huo tayari kwa offside.
Sasa ulivyofika kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis akawa ameondoa uhalali wa Ngoma kuwa katika eneo ambalo ni onside, umenielewa? Kwa maana yake Kibu Dennis alivyompasia Ngoma tayari pale alikuwa yuko offside. Kwa hiyo hiyo ni offside clear kabisa kwa mtu ambaye anataka kwenda kuandamana, lakini ni kwamba Simba amechukua pointi 3 na goli tayari imesharuhusiwa. Ingekuwa na VAR pengine tungesema ikaangaliwa kwa wakati ule, lakini akiamua mwamuzi ndio kaamua.
Sasa ukiachana na offside za upande wa Simba, kuna offside ambazo refa aliinua kibendera wa pembeni kwa Azam FC ambazo kocha Toasi yeye amesema kwamba hazikuwa ni offside kwa upande wake yeye, ambazo Azam Fate, kuna moja ya Feitoto ile na kuna moja ya Msindo.
Ya, nadhani nani ule mshambuliaji mpya wa Azam Saduni aliingiza mpira nyavuni, si ndio?
Saadun.
Ndio unaweza ukaona kama kulikuwa na changamoto hizo. Ile nafasi ambayo Saduni aliipata akafunga, kaonekana kama kulikuwa offside. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo refa kaendesha mchezo wenyewe, huwezi kuona lawama nyingi sana. Unajua lawama nyingi za kuja kwenye goli inapokuja kukosekana. Lakini kwa mchezo ukiangalia, unaona Azam walikuwa wamezidiwa na Simba. Umeelewa? Walikuwa wamezidiwa na Simba. Kwa hiyo hata kocha anapokuja kulalamika, ni kule kuzidiwa na Simba, sio kwenye eneo, sio umilikaji wa mpira, kwenda kufika maeneo ya kushambulia na kufunga. Kwa hiyo unapotokea kama umeshafungwa, lazima lawama zako zitakuja tu, kwa nini imefungwa? Umeelewa? Kwa hiyo Azam kwa kocha, yes, kwenye goli la pili unaweza kulalamika, goli la kwanza liko halali kabisa. Kuna matukio mengine ambao moja moja unaweza ukaliona ambalo haiwezi, isingekuwa sababu kama Azam angeshinda, wala isingekuwa sababu ya kusema bwana
Kuna mashabiki wa Simba wanasema basi tutoe ile goli moja.
basi amechukua pointi 3, hakuna namna.
Kwa tutoe offside tuache moja, lakini Simba ashachukua tatu.
Yeah, wameshachukua pointi 3, lakini ni mpira wa miguu madam kama wanasema kama hamna VAR, huna namna ya kuzuia hivyo vitu kutokea.
Unaona ni wakati sahihi TFF sasa kupambania VAR, kwa sababu wamiliki wa matangazo ya video walishaonyesha mananima vifaa vyote vimefika, lakini mpaka sasa hakuna ambacho kinaonekana. Na jana kocha wa Azam kasema kuna umuhimu wa VAR kuwepo kwa sababu kuna matokeo ambayo yanatokea, yeye refa anashindwa kuangamua, lakini akirudia kuangalia inaweza ikatoa matokeo sahihi.
Yeah, VAR kwa sababu ipo nchini na nimesikia taarifa kwamba kuna waamuzi 30 ambao wako kwenye training kwa ajili ya kujifunza. Wataenda kuwafundisha kwa magepu ili waweze kuelewa kuhusiana na jinsi ya kutumia VAR, lakini kufanya maamuzi na kureview kupitia video na nini na vitu kama hivyo. Kwa naamini TFF wako katika right track kuhakikisha kwamba vitu vinakuja kufanyika. Unajua unaweza wakasema tuanze kuitumia VAR sasa hivi, lakini kama hakuna weledi wa utumiaji wa VAR unaweza kujikuta pia tunarudi kule kule. VAR yenyewe unaweza kashangaa imezimwa. Hivi unafahamu kuhusiana na Afrika Kusini? Afrika Kusini kilichotokea, VAR ilizimwa. Sawa? Wakati Yanga anafunga ile goli ilizimwa VAR. Kwa sababu kuna watu walikuwa hawana uelewa kuhusiana na VAR, pengine labda Afrika Kusini wenyewe au waliokuwepo pale waliamua kufanya makusudi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sasa watu waanze kuelewa.
Kuhusiana na VAR inatumikaje na nini, kwa sababu ni waamuzi wa ndani ambao watakaotumika, kwa lazima hivyo vitu waanze kuelewa. Kwa hiyo naamini kwa kile ambacho nimekisikia kutoka bodi ya ligi kwamba wapo katika mchakato wa kuwafundisha waamuzi kuweza kuitumia VAR, naamini jibu itakuja hivyo. Angalau kuna baadhi ya vitu makosa, unajua kazi ya VAR, kuna baadhi ya shughuli VAR anashughulika nazo, lakini kuna shughuli zingine VAR haihusiki. Kwa hiyo bado VAR itakuwa inahitajika kutumika, lakini tuwe na subira tu. Kubwa ni subira.
Okay, jana mpira wa jana bila shaka uliangalia kwa dakika 90. Golikipa wa Simba hakuwa na kashikashi za kutosha. Kwa wote walioangalia mpira waliona hilo, na kama unavyofahamu man of the match huwa anahusika kwa asilimia, anakuwa anahusika kwa mchezo, yani anakuwa amewaka kwa mchezo husika, ndio ambaye anapata man of the match. Lakini jana kumekuwa na ukakasi, golikipa wa Simba Musa Kamara kuchukua golikipa, kulikuwa kuchukua mchezaji bora wa mechi, na wengi wamedoubt kwamba golikipa ni lazima apitie kashikashi nyingi ndio ili awe mchezaji bora, awe yani mchezaji bora wa mechi. Na ukiangalia juzi mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold, golikipa wa Ken Gold alifanya kazi kubwa sana, lakini walimla kichwa. Hakuwa mchezaji bora wa mechi. Na ukiangalia haya matukio unaweza ukarelate, akaingia mchezaji mwingine.
Alikuwa Kakolanya.
Alikuwa Kakolanya.
Umeona msimu uliopita ule. Sasa kwa hiyo kamati ya tuzo lazima waingie deep. Unajua naona watu tunafanya vitu kirahisi. Hata mdhamini ambaye ameweka hiyo tuzo inatakiwa atendewe haki. Yaani kila mmoja aseme yes, huyu mtu alistahili kupata hiyo tuzo. Mdhamini ajisikiaje anaposikia kwamba hiyo tuzo imeenda kwa mtu ambaye sio sahihi? Mfano dakika ya kwanza mpaka dakika 15. Watu wa tuzo wanatakiwa waangalie kuanzia dakika hii mpaka hii nani ka perform vizuri, ili wasichanganye dakika ya mwisho. Kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana dakika zote hajafanya vizuri, dakika za mwisho kawaka.
Dakika 80 kawa.
Anakuchanganya ujue. Kwa hiyo inatakiwa ianze dakika ya kwanza mpaka dakika 15, unaangalia nani kafanya vizuri, unaweka pale. Dakika 15 mpaka dakika 30, dakika 15 15 hizo kafanya ngapi? Huyu kwa inawezekana kampiki mtu mwingine kafanya vizuri zaidi hapo. Mwingine dakika 15 mpaka 45 nani kafanya? Unapata wastani wa kipindi cha kwanza nani kafanya vizuri. Ukienda kipindi cha pili, ukienda hivyo dakika 15 15 15 15, uweze ukaraizi watu wengine, alafu ukaja kuangalia quality ya mchezaji, labda akafunga goli au kafanya kitu kingine cha ziada au kafanya nini, ukapata watu watano, baadaye unampata mtu ambaye alikuwa best ya watu wote. Lakini mtu mwingine labda kasinzia kuanzia dakika moja kwa hapo anazungumzia watu wa kamati, amesinzia kuanzia dakika ya ngapi, mara kaibuka, mara kaibuka, mara katoka nje karudi, mara kapigiwa simu si nini, anakuta mtu mwingine kafanya vitu tofauti ambavyo baadaye kwenye maamuzi anaamua kitu tofauti.
Sawa. Simba kwa Ateba ama kwa Mukwala ni hapo ambapo wameokota almasi, yani unaona kabisa hili ni dodo li Simba atakuja lazima, Simba lazima alililie hili.
Wakati bado sijamalizia, sijazungumza la Mukwala na Ateba, nimalizie ile la tuzo. Kwa ushauri wangu mimi ni tuzo warudi tena wakaweke mchoro ili kuleta thamani ya tuzo yenyewe. Umeelewa? Ulizungumzia golikipa wa Ken Gold. Yule golikipa katika ule mchezo ndo alistahili kuwa golikipa bora kama ulivyosema, mchezaji bora wa mechi.
Mchezaji bora wa mechi.
Kwa sababu gani? Timu pinzani Yanga ilikuwa inamshambulia sana Kaso Mwagama. Kaso Mwagama aliokoa michomo mingi ya Yanga ambayo ingekuwa ni magoli. Umeelewa? Nenda kwa Djigui Diarra. Yeye alikuwa amesoma, anaweza akasoma hata gazeti. Mara chache sana imeenda hapo kushani kama hizo. Umeelewa? Sawa, unaweza ukamuona labda Boka aliweza kuwa na mikimbio mingi, alishambulia sana kutoka beki wa kushoto kuwa kama sehemu ya mshambuliaji. Lakini bado itabidi uangalie thamani ya nani kafanya kitu cha ziada. Sasa wameangalia kitu kimoja, kitu ambacho ningetamani wakihamishe kamati ya tuzo. Waondoe kumpa tuzo mtu ambaye timu ambayo imeshinda. Waangalie mtu ambaye kacheza mchezo mzuri kwa ile mechi, kasaidia nini. Ndio maana pale kwenye ile mechi iliyopita utamkuta Mwagama, kwa sababu wao walifungwa, lakini yeye alifanya kazi kubwa sana. Walimpa Boka kwa sababu Boka timu yake imeshinda. Kwa wakatafuta ndani ya Yanga, sio tafuta ya timu pinzani. Sasa hapo hatuendi kwenda kushindani. Unaenda kumpa mtu ambaye kashinda. Kuna wakati mwingine timu nyingine hawajacheza vizuri, lakini wameshinda.
Wanamtafuta mtu anampatia.
Wanamtafuta tu maadamu umempatia. Kwa hiyo mimi naiambia kamati ya tuzo wapeleke thamani halisi kwa sehemu halisi. Hata kama timu imefunga goli 5, lakini kuna mtu ambaye amezuia kiasi ya kwamba ile timu ingefunga goli 10. Yule alistahili kuwa man of the match siku hiyo, akapata tuzo. Mwisho wa siku waanzie hapo.
Okay. Ateba na Mukwala.
Bwana, kwa kweli, kwa kusema ukweli, Simba sasa hivi wamempata mtu ambaye kama atapata watu wa kumchezesha vizuri. Ateba, mimi nilishai kusema kwamba Simba wamepiga kwa Ateba. Ukianza kuangalia statistiki ambazo Ateba alikuwa anazo wakati anakuja Simba, hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliana naye kwamba ni mchezaji mzuri. Sawa? Goli moja katika michezo 12. Unaanza kurudi nyuma, yeye, unakurudi nyuma inakwaje huyu mtu alafu mshambuliaji anakuja unamtoa mtu ambaye ana magoli mengi. Lakini kwa mechi kadhaa ambazo tumeziona, hasa jinsi ambavyo anakaa na mpira, jinsi ambavyo ana dribble, jinsi ambavyo anafanya maamuzi, unaona Simba amepata mtu. Kikubwa ni Simba kumtafutia wachezaji ambao wana ubora wa kumlisha mipira iliyo sahihi. Simba kwa Ateba sasa hivi naweza kusema ndiko katika nafasi nzuri ya kusema
Wamechukua,
wamekula kete, wameokota dodo.
wameokota doto.
Yaani ni mchezaji mzuri. Ukilinganisha kati ya Ateba na Mkwala, Dese Mukwala, mimi namuona Ateba ni mchezaji sahihi kwa Simba. Shida inakuja ni wale wa kumchezesha. Ateba nikimfananisha na jinsi alivyokuwa anacheza Mavugo, sioni kama kuna tofauti sana. Mavugo alikuwa anakosa watu wa kumchezesha. Umeelewa? Lakini Ateba ana uwezo wa kudrive mwenyewe pia akipata mtu wa kumlisha na jinsi anavyokaa kwenye nafasi. Umeona goli ambayo alicheza kwenye mechi ya nani dhidi ya nani, alifunga dhidi ya Al Ahly Tripoli. Unaona kabisa hapa kuna mtu. Umeona goli dhidi ya Azam. Ka struggle kweli, kapewa kwenye nafasi, kaingia, kapiga, ana uwepesi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kasema bwana, Simba kuna mtu. Hata Yanga siku akikutana Yanga na Simba pamoja kwenye huo mchezo, manake Ateba atakuwa analindwa sana. Sasa hivi washaanza kuwa na uoga Yanga, naamini kuhusiana na Ateba. Hawezi kumzungumzia kiuwepesi wepesi. Na ukiangalia Ateba huyu hapa, Kibu yuko kule. Unajua Kibu ni mtu ambaye one against one. Kibu kaprove sana hicho kitu. Yaani anasogea kwenye box, yani anapeleka na spidi. Huko Ateba, huko Kibu. Ila nani Joshua Mutale kwa Simba ni bado. Bora Chasambi ni mtu sijui kwa nini mwalimu anashinda kumwamini.
Hata Mpanzu akija
Mpanzu akimchukua Simba Mpanzu, yani Simba itakuwa tayari yani imeshawaka, kwa sababu huku kuna Kibu, kuna Mpanzu, afu kwa Ateba.
katikati ya Teba
Afu nyuma kuna huyu jamaa anaitwa Awa, Charles Ahoua.
au Debora Fernandes.
Dibra yuko pale chini au wanapanda panda panda wote. Simba tayari sasa hivi imeshaanza kuwaka. Naamini nishawahi kusema kwamba Simba ilikuwa ngumu kuvuka hatua ya makundi. Hapa ndio ilikuwa ngumu kwa sababu muunganiko ulikuwa bado haujakaa sawa sawa, hata maongezeko mengine ya wachezaji mapungufu. Angeshindwa hapa Simba, lakini alivyovuka Simba huko kwenda kuchukua ubingwa ni rahisi sana wa shirikisho. Kwa hiyo ukiniwekea Mkwala, Steven Mukwala, ukiniwekea na Ateba. Sasa hivi Ateba atakuwa anaanza tu.
Azam FC ilivyo wao bwana wakishaanza kupoteza huwa ndo wanapoteza. Msimu uliopita walishinda michezo kama 8 hivi, walivyoingia kwenye kupoteza wakapoteza kama michezo 4 5, wakafululiza kupoteza. Jana washapoteza dhidi ya Simba na kikosi umekiona chini ya kocha mpya nani Tausi. Umemuonaje? Yaani umeona kuna kitu ambacho kocha amekiongeza ama tuone Azam naye akaanza kujitengeneza na kupoteza michezo kadhaa inayofuata?
Azam kwa sasa hivi kwa sababu ni kocha mpya. Yaani kuna kitu unaanza kukiona kwa kocha mpya. Anajaribu kuitengeneza timu. Unajua unaweza ukaihukumu Azamu ya sasa hivi, lakini ukimwangalia kocha ni mpya unashindwa kumhukumu. Angalia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi kwa makocha aliyopita. Umeelewa? Mtu kama Sadun alikuwa na nafasi kwa makocha aliyopita. Idi Nado alikuwa hana nafasi. Kwa hiyo bado falsafa ya kocha, wachezaji wenyewe. Saduni ukimwangalia sasa hivi Saduni mimi namfikiria hata upande wa timu ya taifa za kaitwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonekana ni hatari. Sema ni shida moja tu, ni mchezaji ambaye anatumia mguu mmoja tu wa kushoto. Akiprove na kuongeza mguu wa kulia na matumizi mazuri ya mguu wa kulia, anaweza kuwa ni mchezaji hatari sana. Yaani atofautiane na Aziz Ki kwa ubora aliokuwa nao. Ni jinsi ya maamuzi, kudrive. Nadhani katika michezo mingapi iliyopita hata alivyocheza na Simba, unaona Saduni ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yote hayo ni mabadiliko ya kocha mpya. Falsafa ili wachezaji waweze kuingia sasa kwenye mfumo, inaweza ikachukua muda mrefu. Lakini mchezo uliopita Azam wamepiga KMC akiwa na kocha mpya. Lakini kwenda kucheza na Simba haikuwa rahisi kwa kocha mpya, kila mchezaji akampa anachokitaka. Lakini so far so good. Azam wana kazi ya kufanya zaidi ya hapo. Yaani ukiachana kwamba Wana tabia yani wana jina la timu kubwa ila wana tabia ya timu ndogo. Yaani kuna baadhi ya vitu unajua Azam anaweza kafanya unakuta hawafanyi.
Azam bwana ni timu kubwa lakini ana mambo ya Ken Gold. Inaweza kusema hivyo. Hii ni Like Media, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Mohamed Jamal, nilikuwa hapa na Lugano Israel. Fanya usubscribe ili kila siku wa kwanza kupata taarifa zetu na hatukuangushi ngo.
Matisha kata mwanangu.
Mimi nakuacha mwanangu.
Naona sepa eh?
Au sio?
Mwanangu pamoja sana. Oya sasa.
Mimi nawahi mwanangu, nikichelewa tanaangukia.
Mimi.